Alafu mzingo umeleka sukari ndogo kweli yani. Kama sukari na wewe ndani huko.
Odi.
Karibu.
Asalamu alaykum. Assalamu alaykum shehe wangu.
Welcome from bwana. Karibuni.
Shehe wangu, toka mwezi mtukufu umeingia hujaonekana msikitini shehe wangu. Sasa tukaona tutoke pale tuje tukujulie hali shehe wangu.
Wewe kabla ujibu swali lako kwanza. Matoba yameibiwa?
Hapana.
Msikiti umebomoka?
Hapana.
Nini sasa shida yenu?
Shehe wangu, sisi Waislamu ni waungwana. Unajua tena ukishamuona muumini mwenzako hayupo inabidi ujue kuna changamoto gani ambaye imemkuta. Ndio maana tukajitoa kule kuja kwa shehe wetu, wewe kaka yetu, kama kaka yetu umetufundisha mengi shehe wangu.
Kwa hiyo niambie kitu kimoja bwana. Mimi kule bwana mimi siumwi. Mimi siumwi, mzima wa afya. Na kitendo cha kuja msikitini nimekuja msikitini, hiyo swala hilo haliwahusu. Mimi nije nisije sio kazi yenu bwana. Na mtindo kuishunguzana msikitini sipendi bwana. Sio mnaelewa vizuri? Mimi sipendi bwana.
Lakini shehe wangu, kwa umri ulionao na namna tulivyokuwa tunakujua, unapofanya hivi tofauti mzee wangu.
Mjinga nini huyu? Nikufundishe mimi baba yako mimi wewe? Mimi baba yako nikufundishe? Kama mnataka chai semeni ni wapi bwana? Kama mna njaa ya chai semeni mke wangu aje awekee vikombe hapa, mnywe chai mshibe. Si mnaelewa vizuri?
Lakini shehe wangu, unavyokula kula hapa mtaani kama hivi upo nje, unatufundisha nini kama jamii? Unatufundisha nini kama watoto wako?
Ni wajinga nini? Ndio maana Mungu anasema kuna haya anasema bwana Mungu anasema kulu washrabu, kuleni mnyweni. Mimi nakula hapa vizuri, nakunywa nakula vizuri, na hela vizuri. Kwa nini sile?
Lakini Mungu hakumaanisha tule kipindi hiki cha Ramadhani shehe wangu. Hakumaanisha hivyo, alimaanisha kipindi cha Ramadhani tunafunga, tukishafungua tunaruhusiwa kula vizuri shehe wangu.
Mimi nimeanza kufunga kabla yenu. Nimeanza kufunga mimi kabla yenu. Nafunga mwezi mzima na swali, lakini sijawahi kupata hata shilingi 5. Chochote sijawahi kupata. Sana sana matatizo tu. Mara mtoto nguo za sikukuu, mara sio nini. Kwa nini sile? Na matatizo nikae na njaa ili iweje?
Lakini sasa shehe, sisi ombi letu wewe unahudhuria basi hata swala moja hata
Hata swala moja.
Na tumekuja hapa tuondoke wote shehe wangu.
tarawih.
Lengo kabisa.
Tuondoke wote shehe wangu.
Ulipokuwa unafanya mwanzo.
Mtakondoka mimi. Mke wangu! Nige panga ile.
Panga tena shehe wangu.
Leta panga mke wangu. Simsubiri bwana, msubiri bwana. Msubirini. Mke wangu. Pumbavu nini? Kufunga. Nyie maisha magumu huko, mnashindwa kupata mkate kama hivi chai, eti nikae zangu nini? Eti nifunga. Siku 30 kila njaa. Mimi mjinga. Mimi nakula, nipata hela kula.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Chapati marage. Wewe vipi?
Umelala sasa hivi muda wa swala.
Muda swala. Alafu mke wangu bwana, sikize bwana. Unajua mtu mzima bwana. Mtindo kuja kuniamshamsha kipumbavu mimi sipendi bwana. Nilikuwa naongea na serikali hapa. Serikali nilikuwa naongea na serikali hapa, unajua kuniamshamsha tu. Nilikuwa naongea na Masamia hapa. Masamia kaniambia bwana, ile milioni 10 na Taifa Stars ile pale ile. Wamefungwa bwana. Wamesema milioni 10 nitakupa wewe. Nataka nipokee tu, nakuja mume wangu, haya nini? Kipele.
Naomba uende msikitini. Alafu tabia yako ya kutukana, unakula nje mbele wanakuona watu, hauoni aibu? Wenzako wamefunga. Jaribu kuwa hata na chembe ya aibu mume wangu. Huu ni mwezi mtukufu. Hakuna hata mtu mmoja unaona anarubaruba hapa mtaani au amelala ovyo. Zaidi yako wewe tumelala hapa kibarazani bila hata aibu kabisa, umelala, unaota si ndo Mama Samia kweli jamani?
Sasa mke wangu kama haona vibaraza vya kulala atalala wapi? Mimi mwenye kibaraza kama hiki kwa hapa. Mtaa mzima mwenye kibaraza. Kama haona kibaraza, hawana sehemu za kukaa.
Wenzako wameenda msikitini jamani. Kuwa na aibu, unakula usiku za ibada unakula, mle mwezi wa Ramadhani kama huu unatukana ovyo, unalala ovyo. Jaribu kuwa hata na aibu kidogo, subiri mwezi upite. Yani hata sielewi nikwambie nini jamani.
Utaelewa tu mke wangu, utaelewa tu. Kwa hiyo utashinda kwenda msikitini.
Naomba uende msikitini.
Nikaswali mama.
Naomba uende kufanya ibada msikitini mume wangu.
Haina shida. Haina shida. Sasa kwenda msikitini?
Ndio, nenda msikitini.
Sawa. Haina shida.
Mimi naswalia nyumbani, wewe nenda msikitini.
Mke wangu nenda kuswali?
Nenda.
Nenda msikitini bwana. Sio narudi hapa na mshamsha na msikitini.
Nenda ukaswali.
Haya bwana. Mke Wangu na nguvu. Nenda kuswali mama. Mashaja. Wewe Mashaja. Wewe mke wangu. Ametakudanga nini? Wewe mke wangu. Ah, kumbe upo wazima mtoto. Ah, se. Suka ndio menda kudanga bwana. Masanja. Njoo mke wangu bwana. Bwana mke wangu bwana, kumbe kwa maipo kuna sherehe pale. Napita tu mzee Makulusa njoo nikasema bwana, sisi nikasogea hapo. Nikakataa. Nikaenda zangu mpaka msikitini. Kufika pale na swali nitaka kutoka saa 7 ile. Naona kama kuna shetani, nikasema nikimsogelea nitampa pointi huyu. Nikaamua nimwache, nikaamua nisogee mpaka saa 10. Kwa hiyo nimemaliza, nikaamua nije zangu hapa, nikakaa kidogo nilale, niamke nikaswali saa 12.
Hebu kwanza sogea kidogo. Sogea pembeni kidogo. Nikuangalie vizuri. Hivi unavyojiona na hizo pombe na ulivyo hauendani kabisa. Unajua hilo? Eh? Umenaga uenda msikitini. Sasa hivi mrudi umeelewa tika, yani ujielewe ujitambue. Viatu umeshikilia mkononi. Hiyo ndio ibada. Alafu unakuja kwangu kwa umelewa.
Mimi baba sijalewa bwana, mbona nikosea adabu bwana, mwezi mtukufu.
Unanuka pombe alafu unasema hujalewa, wakati hapo ulipo unanuka pombe. Yaani unanuka pombe mume wangu. Unanuka pombe.
Bwana mkangu ya simani makula malage, makula yani kwa kuchanganyika harufu.
Na hivyo viatu kulikoni kuvishika mkononi?
Ah, we kimya. Wewe mashewezi wa viatu wewe. Wewe viatu vyangu mnunua bebe 15,000 wakaniibia kwa. Mashewezi sana mkangu. Kwa nikasema mashea wataniibia, ndio niveka hapa. Kuna basi mkangu subiri kale bwana.
Labda nikwambie tu, ndani kwangu hauingii ukiwa kwenye hali hiyo. Unanuka pombe, ujielewi, umekuja hapa, si umekuja kwa staili gani Mungu wangu? Sasa basi, naomba ulale hapa usiku wote, utakupiga baridi tena nakupiga ukiwa hapa. Mimi naenda ndani. Pombe kisha kuisha asubuhi, nitakuruhusu kuingia ndani. Kwa siwezi.
Bwana usinichanganye bwana. Sasa maneno kidogo, pesa nyingi. Piga bomu. Oh. Bomu la kwanza. Oh. Piga bomu la Kichina. Anaenda kulala pale kwanza mkangu wa jamba jamba bwana. Sasa wewe unajamba kiwa jamba jamba.
Nikalale tu pale mume wangu.
Naenda kulala pale.
Utanisamehe bure, siwezi kuruhusu kuingia ndani.
Na mimi nitakumbuka kwa mapushuzi yako. Unakosa maharage, futari ya maharage kiasi kwa ambayo usile maharage. Mimi naenda kulala pale bwana. Nakaa peke yangu kajamba peke yako.
He, mume wangu, mume wangu. Ulale. Makulusa. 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 Makulusa mume wangu. Amka. Amka mume wangu, amka. Mimi hapa mkeo nimekuja, amka, nenda ndani ukalale.
Mimi nishaamka mke wangu.
Amka Makulusa. Una nini? Unapata matatizo gani Makulusa? Makulusa. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Mke wangu mimi nishaamka. Mimi si hapo nakusikia
Mume wangu. Mume wangu. Amka. Halo. Zamani ndio nyumbani mamoja na matatizo, mume wangu simuelewi, amki. Namwamsha amki. Njoo nyumbani. Sasa hivi, wai.
mke wangu. Nakusikia mimi niko hapa nimeamka, nampigia nini simu?
Makulusa, Makulusa, Makulusa mume wangu.
Kuna nini?
Makulusa.
Bora kuja she. She mimi ni mzima.
Hebu tulia, tulia, tulia. Amepatwa nini?
Sijui mimi amki.
Eh? She.
Amki.
Hebu njoo bwana. Ah, basi tulia, tulia. Simama basi, simama.
Mume wangu.
Simama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
She mimi niko mzima kabisa hapa. Mimi nimeamka bwana. Nyinyi hamnisikii wapi nyinyi?
Makulusa amka mume wangu, nimekusamehe.
Hamnisikii wapi? Mko mnisikii, hamnisikii wapi?
Nimekusamehe, twende ndani.
Sasa inabidi tufanye utaratibu tumuite ustazi. Kwa sababu jambo lishakuwa mtu kabisa, si unaona?
Kapoa kabisa huyu, sio leo huyu.
Kauka kabisa.
Alafu hajafa sasa hivi. Huyu kafa naona sijui ni muda mrefu sana.
Piga simu.
Mimi niko mzima jamani. Mbona mimi nawasikia mmeshinda kunielewa wapi?
Hii namba haipatikani.
Nani?
Nyie hebu njoo, pita huko, pita huko. Hebu mchukueni huko.
Piteni huku, piteni huku.
Hebu nyanyuka mama, nyanyuka.
Piteni.
Sitaki.
Nyanyuka hebu simama.
Nini jamani? Sitaki.
Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka taratibu. Wala nyanyuka. Wewe, mfukeni hapo. Hapa mambo yashakuwa makubwa. Haya mambo yashakuwa makubwa.
Pole, shida nini?
Hapa mambo yashakuwa makubwa. Ngoja tukampigie huyu.
Wewe sasa wewe ufanye utaratibu.
Ngoja.
Sijui nimekuta amelala hapo na mchana.
Sasa nani?
Nakuja nampigia.
Mpigie simu.
Yote mpango ya Mungu. Pole. Jamani mimi mwenzenu. Pole basi basi.
Inapokuwa mnalialia.
Kwani amefanya nini?
Bwana, hapa kuna shida imetokea hapa mzee Makurusa.
Mbona haumwi? Hajaumwa.
Bwana Shehe, vipi hali? Wa alaikum salam Shehe. Bwana, kuna tatizo hapa. Bwana, nimepigiwa simu ghafla ghafla hapa, nilikuwa masjidi pale. Sasa nimepata taarifa mbaya ambayo sio sijaifurahia na ni mipango ya Mungu, lakini ndio hivyo bwana, imekuwa ghafla. Mzee Makulusa tunaye tena. Hapa kwake, yani mke wake kanipigia, nimekuja haraka haraka hapa kuja kumpima bwana huyu bwana ameumaliza mwendo. Bwana, hebu fanya uje bwana, wewe ndo mkubwa, tujue tunafanya fanyaje hapa kwenye hapa kwake. Kwenye nyumba yake hapa hapa. Ah.
Sheikh Ibrahim. Sheikh Ibrahim, namtazama Sheikh Ibrahim. Mimi sijafa. Mimi mzima kabisa jamani, mimi nimeshinda kunielewa.
Halo. Shehe yuko hapo, maana nilikuwa nataka niongee na shehe hapo.
Shehe, mimi kata simu basi nisikilize, mimi sijafa.
Ah, katoka. Sasa akija amwambie aje kwa mzee Makulusa hapa kuna msiba. Mzee Makulusa kaondoka. Amefariki. Ndio. Sasa hivi hapa.
Mungu Baba, nimekosa mimi. Nimekukosea sana Mungu wangu. Mungu, nimerudisha hata dakika moja tu. Niweze kukuabudu, niweze kusali. Mungu umenifunza mimi. Mungu umejua kunifunza mimi. Mimi wakati nimekufa mimi. Nimeacha familia yangu, nimeacha marafiki zangu, nimeacha mke wangu kipenzi. Ya Mungu, naomba dakika